Kanisa. Kwa jina naitwa Regina Shirima, nimetokea tu hapo Makongo Juu. Ninamshukuru sana Mungu wa babangu Prophet Sanga kwa kunipa kibali kusimama katika madhabahu yake siku ya leo. Pia ninapenda kumshukuru Mungu na kulitukuza jina lake kwa sababu amekuwa mwema na mwaminifu tangu mwaka ulipoanza. Mimi na familia yangu tumeendelea kumwona Mungu akitupigania na kututetea kila itwapo leo na kutuponya. Kwa hiyo namrudishia Mungu sifa, heshima, shukrani.
Kanisa, mpige Yesu makofi, mpige Yesu makofi. Glory to Jesus. Thank you, Lord. Endelea mama.
Wakati watoto wanafanya mtihani wa form 4, tulipanga foleni mbele kuombewa, na niliamini kwa ajili ya ndugu yangu, dada yangu mmoja alikuwa anafanya mtihani wa form 4. Ninamrudishia Mungu wa babangu Prophet Sanga sifa kwa sababu matokeo yalivyotoka juzi amefaulu.
Hebu mpige Yesu makofi. Glory to Jesus. Wewe una wivu wewe. Eh? Pigia Yesu makofi. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Ndio.
Huyu dada yangu wakati rais alivyokuwa anasema wale ambao hawana vyeti vya form 4 wawe lazima wawe na vyeti vya form 4. Yeye anafanya kazi huko wilayani Rombo. Kwa hiyo akawa muda mrefu amefanya kazi kama miaka 15. Kwa hiyo ilivyotokea vile akaamua kwenda kusoma. Bosi wake alikuwa anamnyima ruhusa ya kwenda kusoma. Alikuwa akinipigia simu namwambia Mungu wa babangu Prophet Sanga atakushindia, usiogope. Ameendelea vile vile kipindi cha mitihani bosi wake akawa amemnyima kabisa. Ile wiki ya mwisho ndo akawa ameenda kusoma. Ananiambia ninaenda kwenye mitihani lakini ninaamini Roho Mtakatifu ataenda kunikumbusha, sijui ni nini. Nilimtia moyo nikamwambia kwa kuwa tulishamshirikisha Mungu wa babangu Prophet Sanga atakwenda kukushindia na kukupa majibu na utafaulu. Kwa hiyo ni kweli alinipigia simu tu, majibu yalivyotoka amefaulu. Kwa hiyo
Pigia Yesu makofi. Glory to Jesus. Hallelujah. Sante Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Kwa hivyo manake ni kwamba siku ile waliposimamishwa wanaokwenda wanajiandaa kwenda kufanya mitihani, na wewe ulisimama kwa niaba yake ili kumwombea Mungu aweze kumsaidia kufaulu mitihani.
Amina, tena nilitaja na jina lake.
Ndio.
Ndio. Kuna na mwingine alikuwa amefeli form 4 akawa ana risiti masomo yake. Naye pia nilimtaja jina nikamwombea. Nikawa kila nikija kanisani baba akisimama na mimi nataja lile jina, nikachukua na picha nikamletea dadi akawa ameiombea. Ninamtukuza Mungu na yeye pia amefaulu.
Piga Yesu makofi, mpige Yesu makofi, mpige Yesu makofi, mpige Yesu makofi. Atukuzwe Yesu kwamba ametenda. Mpige Yesu makofi. Glory to Jesus, glory to Jesus. Endelea mama.
Ni hayo tu, ila namshukuru Mungu kwa sababu niko kwenye madhabahu sahihi ya babangu Prophet Sanga, ndio maana mambo yote haya yanatendeka. Kwa hiyo namrudishia Mungu utukufu.
Amen. Piga Yesu makofi, mpige Yesu makofi.